Za Mungu siku zote hazipo kwenye vitu, zipo kwenye neema iletayo vitu vitokanavyo na baraka za Mungu. Kuna utofauti kati ya vitu na baraka. Watu wengi huwa wanafikiria vitu ndio baraka. Kwa mfano, nyumba, gari, kuoa, kuolewa, kupata mtoto ni vitu, sio baraka za Mungu. Ila baraka za Mungu ni neema iletayo hivyo vitu ambavyo watu hufikiri ndio baraka za Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao wamepata hivyo vitu kinyume na baraka. Kwa mfano, kuna watu wameolewa kwa kuiba waume za watu wengine. Kuna watu wamezaa katika njia za kutumia ushirikina. Kuna watu wamepata utajiri katika namna isiyokuwa ya kimungu, katika namna za miungu mingine. Kuna watu wanategemea nyoka kuwaletea fedha na vitu vingine vya uchafu kama hivyo. Je, tuseme nao ni baraka? Hapana. Kwa unaona ambavyo sasa baraka za Mungu hazitokani na vitu. Baraka za Mungu ni neema iletayo vitu. Na ndio maana hakikisha unatafuta neema na sio vitu. Baraka za Mungu zinapatikana mahali pasafi. Vitu vinaweza vikapatikana popote, ila baraka inapatikana mahali pasafi. Na ndio maana kitabu cha Torati sura ya 28, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kinasema pale unapokuwa unamtii Mungu, unamuhofu Mungu, unamuabudu Mungu, ndipo anapoachilia baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo baraka inatokana na moyo wako kuwa safi mbele za Mungu. Na ndio maana hakikisha moyo wako una mahusiano mazuri na Mungu. Moyo wako ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, vitu vinafuata automatically, vinakuja moja kwa moja. Usiwekeze muda mwingi kutafuta vitu, ila wekeza muda mwingi kumtafuta Mungu mwenye vitu, kwa sababu ndani ya Mungu kuna kila kitu, lakini kwenye vitu hakuna Mungu. Unaweza ukapata vitu lakini ukamkosa Mungu, inakuwa haina maana, kwa sababu vitu mwisho wa siku huwa vinaisha, mwisho wa siku huwa vina mwisho wake, mwisho wa siku huwa vinageuka kuwa mateso. Unaweza ukakutana na mtu amenunua gari na hilo gari linageuka kumtesa, lakini Mungu akikupa gari haliwezi kukutesa. Mungu akikupa ndoa haiwezi kukutesa. Mungu akikupa watoto hawawezi kukutesa. Mtafute Mungu, utafurahia matokeo ya baraka. Na ubarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.